I want to take this opportunity to welcome each one of you to Gospel Outreach Church in Salgaa. Gospel Outreach Church in Salgaa is situated along the Nakuru Eldoret Highway. As you are getting to Salgaa, on your right-hand side, after Pem's Lodge, there you find Gospel Outreach Salgaa. You can also use Google Map to get to Gospel Outreach Salgaa. Our services are always on Sunday as from 9 a.m. That is our first service. Our second service is from 11 a.m. to 12:30 p.m. And God bless you as you visit us. Praise the name of the Lord.
Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Nataka kuzungumzia juu ya ujumbe ambao nauita kubadilika kule kwa kweli. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba mwanadamu anatamani kubadilika ili kuwa kiumbe na kuwa mtu ambaye atampendeza Mungu. Shauku ya kila mtu ni kuwa kwamba atapendeza Mungu. Lakini tumeona pia ya kwamba kila juhudi za mwanadamu za kuleta mabadiliko hazitafaulu na hazijawahi faulu. Bwana asifiwe. Ndio Yeremia alikuwa anasema, je, mkushi anaweza kubadilisha ngozi yake? So tukaona tu ya kwamba ukweli ni kwamba hakuna njia ingine ya kutatua shida ya mwanadamu, kwa sababu shida ya mwanadamu sio shida ya nje, ni shida ya ndani. Bwana asifiwe sana. Maandiko yalisema kwamba hata kama utachukua sabuni na uchanganye mpaka na magadi, haiwezi ikabadilisha mwanadamu. Na so the solution ya kubadilisha mwanadamu ni Yesu Kristo. Inapatikana kwa Yesu pekee. Hakuna njia ingine yoyote, na maandiko inatuambia, ambayo inaweza kuleta mabadiliko kwa mtu isipokuwa mabadiliko ambayo yanatokana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9 yanaongea juu ya mtu ambaye kwa jina anaitwa Sauli. Saul. Saul ni yule ambaye pia alibadilika na akaitwa Paul. Lakini ukiangalia Saul ni mtu ambayo kulingana na maandiko alikuwa ni mtu, yeye mwenyewe anashuhudia na kusema ya kwamba alikuwa ni mtu mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni mtu aliogopwa, ni mtu aliyekuwa mbaya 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 sana. Wapendwa, hata watu wanasema, oh, ulikuwa unafanya dhambi tu dhambi. Hakuna mtu amewahi kufanya vituko na mambo kama yale yaliyofanywa na Saul, mambo ambayo yaliweza kumchukiza hata na Mungu. Lakini Saul mwenyewe katika kitabu cha Matendo ya Mitume 26 mstari wa 9 anaongea juu yake alipokuwa anatoa ushuhuda. Alikuwa ameshtakiwa, lakini alikuwa anawaeleza ya kwamba hii kubadilika yangu si ile ati niliulizwa, ilikuwa ya lazima. Anasema kweli mimi mwenyewe naliona ndani ya nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Mimi nikayafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nilitoa idhini yangu.
Na mara nyingi katika masinagogi yote niliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini. Bwana asifiwe. Saul, huyu mtu alikuwa ni mbaya, hatari kwa usalama wa Mkristo. Na yeye ndiye anashuhudia hapa, anasema mimi sikuwa mtu mzuri, nilikuwa mbaya, nilifurahi watu wakifa. Bwana asifiwe sana. Yaani alikuwa anasikia watu wanakufa anashangilia. Alikuwa anawashurutisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu alikuwa ni mtu aliyetenda mambo. Alikuwa ni mtu ambaye, wapendwa, hata wakati alipookoka utakuja kuona kuna mahali alienda, hakuna mtu alikuwa anaamini hii mtu ameokoka. Hata walikuwa nafikiri ni njama. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye angesikika kama sahi ati Saul ako pale Pems, kila mtu hapa anachomoka. Bwana asifiwe. He was dangerous. Lakini huyu Paul anasema aje katika kitabu cha Wafilipi 1:18. Wafilipi 1:18. Huyu Paul ambaye alifanya vituko, mambo, aliwapeleka Wakristo gerezani, anasema yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa, na kwa hiyo nafurahi, naam, nami nitafurahi. Imagine huyu mtu ambaye hakuwa mchezo, sasa ndiye anarudi anasema kwamba haijalishi Kristo atahubiriwa namna gani, hata kama anahubiriwa kwa wivu, hata kama anahubiriwa na njia gani, mimi nikisikia Kristo akihubiriwa ninafurahi. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye alihusika kutesa kanisa, mtu ambaye hakutaka kusikia jina la Yesu likitajwa mahali, baada ya kugeuka ndiye anaweza kusema mimi ninafurahi na ninasikia la ndani ya moyo wangu ninaposikia Yesu anapohubiriwa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo inaitwa true transformation. Mtu mwenye alikuwa mbaya na aliweza kugeuzwa. So huyu Paulo ambaye aliweza kugeuza, amerudi akaandika andiko hili katika Waefeso 2 mstari wa 10. Sasa akiongea juu ya transformation. Bwana asifiwe sana. Juu ya kubadilika. Yeye mwenyewe sasa anatuambia kubadilika ni nini. Waefeso 2 mstari wa 10 nasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Paulo sasa wakati anaandikia kanisa la Waefeso anawaambia, wapendwa, sisi ni kazi ya mikono yake Yesu. Sisi ni kazi ya mikono yake Mungu. Hii ni kusema ya kwamba hakuna mabadiliko ya kweli inayoweza kupatikana tusipopitia kwa mikono hii iliyotuumba. Bwana asifiwe sana. Hakuna mabadiliko ingine isipokuwa ile sasa tumekuja. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba mpumbavu hata akipepetwa na ile kitu ya kupepeta ngano, abonda bondwe asiagwe, atatoka bado akiwa mpumbavu. Hiyo ni kusema njia ya mwanadamu haiwezi. Njia ya kubadilisha mwanadamu, wapendwa, Si hakuna njia ingine isipokuwa mikono ya mwenye alimuumba. Ndio Paulo anasema sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni kusema wapendwa, juhudi zote tunafanya kama sio juhudi ambazo zinawezeshwa na Kristo hazitafaulu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Angalia safari ya Paul, huyu Saul. Tukisoma tu unaweza kujisomea. Saul, hiyo Matendo ya Mitume 9, alikuwa anaenda safari, alikuwa anaenda Damascus. Alikuwa amejihami kwamba anaenda Damascus. Kumbuka Matendo ya Mitume 8 wameshaua kina Stefani. Sasa 9 anaenda Damascus akiwa na kusudi ya kwamba anaenda kuliharibu, kumaliza kanisa. Bwana asifiwe sana. Timotheo wa kwanza mstari wa kwanza, 1 Timothy chapter 1 verse 13. Paulo anasema ingawa hapo kwanza nilikuwa mtukanaji. Mtukanaji. Bwana asifiwe sana. I hope hiyo Kiswahili ni sanifu. Mwenye kuudhi watu, mwenye jeuri, lakini nilipata rehema kwa kuwa nalitenda hiyo kwa ujinga na kutokuwa na imani. Verse 14. Na neema ya Bwana wetu ilizidi sana pamoja na imani na pendo lililo katika Kristo Yesu. Alikuwa huyu mtu alikuwa mtukanaji. Bwana asifiwe sana. Mtu wa kuudhi watu, muuaji. Alikuwa anaenda kuliharibu kanisa. Lakini maandiko yanatuambia kwamba akiwa katika hiyo safari alikutana na mwanaume ambaye ni zaidi ya wanaume, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Akiwa juu ya farasi yake akatandikwa chini. Bwana asifiwe sana. Akaona giza, akawa hajui yako wapi. Bwana asifiwe. So jambo la kwanza ambalo lilibadilisha Saul ni imani. Maana baada ya kutandikwa na kuangushwa chini, akaona giza, alikuwa tayari sasa, akiwa tayari, Bwana asifiwe sana, kwa lolote. Na akiwa chini, maandiko inasema akasikia sauti ikimwambia, Saul, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Bwana asifiwe sana. Wakakutana na mwanaume, akamuuliza, wewe mtu wa kuudhi watu, wewe mtukanaji, mbona unaniudhi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ni Yesu uliyeniudhi wewe. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Alipokutana na Yesu ndio mwanzo wa mabadiliko ya maisha yake. Kama vile wengi wetu na sisi zote tulipokutana na huyu Yesu, maisha yetu ikabadilika. Bwana asifiwe sana. Akawa na imani, akawa tayari sasa kusikia. Bwana asifiwe sana. He was now ready to hear kile Yesu atamwambia, na akawa na imani. Na maandiko inasema Yesu akanena naye akiwa pale. Unajua akitafuta tafuta njia, pakaja wa jamaa akamsaidia. Sasa haoni. Bwana asifiwe sana. So kile kiliokoa huyu mtu ni hiyo imani. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kama tutapata kubadilika kwa kweli, ni kuwa na imani. Sio ati sisi tutaweza, ni kuwa na imani ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutubadilisha.
Wakati tunaamini ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutubadilisha, sasa pale ndio mwanzo wa mabadiliko. Na wacha niwaambie, unaona maandiko inasema pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Ni kwa sababu mambo yote ya ufalme wa mbingu inafanyika kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanyika kwa imani. Na ndiyo maandiko pia inatuambia imani yako hata ikiwa ndogo kama ile chembe ya haradali, utaweza kualia mlima ule toka, na mlima utatii. So hii ni kusema ya kwamba kila kitu kama Mkristo tunahitaji kuamini ya kwamba Bwana anaweza. Bwana asifiwe sana. Hiyo hali unapitia, unahitaji kuamini ya kwamba hii hali ni ya muda. Bwana asifiwe sana. Kesho nitakuwa sawa. Imani. Huyu mtu immediately aliposikia sauti ya Yesu alianza kujenga imani yake kwa Yesu, na kile aliambiwa alifanya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili ambalo litatusaidia ni maombi. Pamoja na imani, lazima pia tuwe watu wanapenda maombi. Baada ya Paulo kuangushwa chini, mstari wa 9, hiyo Matendo ya Mitume 9:9, so maandiko inasema akawa siku tatu haoni wala hanywi. Basi palikuwako Dameski mwanafunzi jina lake Anania. Bwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama uende zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia anaomba. Bwana asifiwe sana. So huyu Sauli baada ya kugongwa chini, wazee, kuna watu walimpata wakamsaidia, wakampeleka kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa Juda. Si yule Judas Iscariot, Juda. Basi sasa maandiko inasema siku tatu katika hiyo nyumba ya Yuda alikuwa anaomba, hakuwa anakula, hata angepewa angekula mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu mtu alikuwa mbele za Bwana maombi, akiomba. Wapendwa, wacha nikwambie kitu moja na hii maombi ya Saul. Kwa sababu wakati alikuwa anaomba, Mungu naye akamtokea Anania, akamtuma, akamwambia enda mpaka kwa hiyo nyumba ya Yuda, kuna jamaa anaitwa Sauli ako kule na anaomba. Wacha nikwambie kitu moja, Anania kwanza anauliza, mimi nikutane na hiyo mtu? Bwana asifiwe sana. Ameambiwa huyu jamaa anaomba, lakini bado anauliza, ni yule ni yule atoe, niende nipeleke ujumbe kwa yule. Bwana asifiwe sana. Hii mtu alikuwa moto. Bwana asifiwe sana. Lakini ameshikwa na Mungu. Acha nikwambie. Unajua Sauli alikuwa ni msomi wa sheria. Ni mtu alikuwa ni group ya Mafarisayo. Alikuwa anajua kila sheria. So mbeleni Sauli alikuwa anaomba tu kama Mafarisayo, watu wa dini vile wanaomba. Lakini raundi hii hakuomba kama Mafarisayo. Alibadilisha njia ya kuomba. Anaomba akiwa amebondeka. Anaomba akiwa amevunjika. Anaomba akijua yeye ni mwenye dhambi. Amerudi chini. Beleni alikuwa anaomba akijigonga kifua, na hata angeomba kwa jina la Yesu. Lakini raundi hii Ametambua kwamba yeye amekuwa akikosea all along, na sasa amenyenyekea, amerudi chini. Bwana asifiwe sana. Ameanza kumwomba Mungu, unirehemu, mpaka Bwana akasikia maombi ya Sauli, akatuma Anania. Bwana asifiwe sana. Na Anania akaenda kumwombea Sauli. Wapendwa, hii maisha kama tunataka kubadilika, lazima tuwe na uhusiano wa karibu. Lazima tupende maombi siku baada ya siku, tuwe mbele za Bwana. Wacha ikuwe tabia yetu kuomba Mungu. Na tukifanya hivyo tutaona mabadiliko katika maisha yetu ya kiasili na pia in our spiritual life. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sasa huyu mtu anaitwa Sauli alipotufunguka macho hakuenda tena kwenda kuharibu, kupiga Wakristo. Alianza na kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Alianza kwa kuhubiri Injili. Inasema, lakini Bwana akamwambia nenda tu kwa huyu ni Anania. Ni Anania. Bado anasema nikutane na hii jamaa. Uraje shireri ya Ngai, kwani unanipangia aje? Huyu mtu unajua ni wa kumaliza watu, na wewe unanituma kwake nimalizwe. Sasa Bwana Yesu akamwambia, lakini Bwana akamwambia nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule. Bwana asifiwe sana. Enda tu, hii mtu nimekamata. Hii ni chombo teule. Alichukua jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Sasa we enda umuombee. Bwana asifiwe sana. Na mara tu hii mtu kuombewa, maandiko inasema mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yule ambaye alikuwa anakataa, yule alikuwa anapingana na wale wanaohubiri. Sasa kwa hiyo hiyo masinagogi, hapo ndipo ameanzia injili yake. Anaambia, halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wasema, nowe, ni wewe mwenye tulijua. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo mabadiliko. Hivyo ndivyo mtu anajulikana amebadilika. Wapendwa, hata kuokoka, tukishaokoka wacheni tukue agent wa habari hii njema. Kila mahali tunaenda tuhubiri Yesu, tuambie watu habari ya huyu Yesu. Bwana asifiwe. Unajua kuna Wakristo waliokoka na tangu waokoke mpaka wa leo hii hajawahi kuambia watu kwanza hata yeye ameokoka. Husema tu amekutana na marafiki awaambie, hey, wapendwa, wacha niwaambie mimi nimeokoka. Hata mkiniona hivi vile mnaona hivi ni juu ya Yesu. Hiyo mtu tangu aliokoka ni Mkristo mzuri, amenyamaza, hajawaambia watu habari ya Yesu. Paulo anachomoka kuona tu ngozi zilitoka kwa macho. Mara kitu ya kwanza ni kuambia watu, adwaito, Yesu ni Mwathani, Yesu ni Bwana. Wacheni Yesu ajulikane. Wacheni Yesu ajulikane. Atajulikana aje kama hatutapeleka habari hii njema? Bwana asifiwe sana. Ha? Watu wamejua Yesu, lakini hata ukimsalamia Bwana Yesu asifiwe, anakuambia tu sana sana. Sana sana. Hujui ni sana sana kusema nini? Bwana asifiwe. Tuhubiri Yesu, tupeleke habari ya Yesu. Kila mahali tunaenda watu wajue tuko hivi juu ya Yesu. Sasa uko chini ya maji, ukikutana na wale hawajaokoka uko tu huko. Ndio mtu akikuja akutana wewe, brother, unasikia aibu kwa sababu wale mko nao hawajui hata umeokoka. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu nilisikia akisema ati ya kwamba unaweza enda ati mahali kijiji fulani uulize Nimetoka mbali, nilikuwa natafuta, kuna mzee mmoja anaitwa fulani ambaye anakuwaga ameokoka. Ambia, ule tunajua hapa huyo hajaokoka. Ule tunajua ako na jina hiyo hapa, ucio gũkũ ti mũhonoki. Huyo ule unauliza si wa hapa. Bwana asifiwe sana. Alafu saa hiyo achomoke. Sema, si huyu. Watu wanashangaa kwa sababu tangu huyu mtu aliokoka hajawahi hata siku moja kupeleka habari ya Yesu. Paulo anachomoka na kuanza kuambia, hata hajui vizuri, lakini anaanza kuambia Yesu ni mwana wa Mungu. Alihubiri mpaka kotini, mpaka akiwa ameshtakiwa bado alikuwa anawakumbusha, hii habari ninawaambia haikuja kwangu hivyo, nilipigwa chini nikainuliwa. Nikitoka hapo nilikuwa ninajua ni nani mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So maandiko pia inatuambia kwamba huyu Anania alipoenda, alipomwekea mikono akamuombea, Roho wa Bwana akashuka ndani yake. Bwana asifiwe sana. Kila Mkristo lazima atamani Roho wa Bwana. Kila Mkristo lazima atamani karama za Roho Mtakatifu. Kila Mkristo lazima atamani kuchapa ndimi, na sio ndimi za kuomba, sio ndimi za kukopi. Bwana asifiwe sana. Hizi za kukopi ni hatari kwa usalama. Watu wamekopi vitu bila kujua. Bwana asifiwe sana. Watu wamekopi. Unajua wakati watu waliokoka, watu walikuwa wanapewa injili ya kwamba kama uneni na ndimi wewe hujaokoka. Watu wakaogopa. Na ndio watu wajue hata wewe umeokoka, unakopi ka kitu. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa anawekelea mikono anachapa ndimi. Kuchomoka hivi ni kupeleka habari, anaambia hey, jameni, nekenywe. Bwana asifiwe. Alikuwa anahubiri, wale mitume wale wengine wanakaa kando kumpima. Wengine wanafikiri labda ni njama, tujaribu kumkaribia tukamate. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu jamaa alikuwa serious. Bwana asifiwe sana. Alikuwa serious. Na Mungu alipobadilisha Sauli, kuna mambo alitoa ndani yake, lakini kuna mambo ambayo aliruhusu. Maana Sauli nao Paul, wakati alikuwa na bidii sana ya kuharibu ufalme wa Mungu, Mungu akageuza ile bidii alikuwa nayo, Mungu hakuondoa, ikageuzwa ikawa ni bidii ya kuhubiri ufalme wa Mungu. Na ndio umeona Paulo katika New Testament nusu imeandikwa ni Paulo. Alihubiri. Paulo alitembea miguu, alienda, alifungua makanisa. Hii habari hakucheza nayo. Bwana asifiwe sana. Ile force alikuwa anatumia nayo kuharibu ikageuzwa. Paulo hakugojea ati apelekwe training, ati aende afundishwe kuhubiri. Baada ya ngozi kutoka kwa macho, yeye alianza kuambia watu, jameni, wacha niwaambie, Yesu tu ndi mwana wa Mungu, Yesu tu ndiye tosha. Hata nasi wapendwa, ili ijulikane ya kwamba kweli tumeokoka na tumebadilika, lazima kuwe na matunda ya kuonyesha ya kwamba tunaeneza ufalme wa Mungu. Maana the Great Commission, enendeni kote ulimwenguni mkihubiri habari hii njema. Labda umesikia neno hili na labda hujapeana maisha yako kwa Yesu. Ujue ya kwamba Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wote watakaomkimbilia Yesu, maandiko inatuambia watakuwa salama. Na hujaokoka, na leo hii unasema ya kwamba Bwana, ningependa kuokoka.
Popote unapotutazama, nataka uombe pamoja nami ombi hili. Bwana, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako. Nimesikia neno lako na mimi ninajua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Leo hii Bwana, nimekukimbilia kwako Yesu. Ninakiri ya kwamba Yesu wewe ni Bwana katika maisha yangu. Bwana, upate kuniokoa. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.